Kwa maana rahisi ni kwamba ikitokea ajali ya gari, mtu anaweza kufariki au anaweza kapata ulemavu, lakini hakuna mbadala kwa maisha ya mtu wala viungo vyake havina mbadala kama ilivyokuwa kwenye gari. Ndugu washiriki, suala la usalama barabarani licha ya kutopewa uzito mkubwa miongoni mwa watu, bado ni eneo linalogharimu maisha ya watu, linasababisha ulemavu na hata kudidimiza uchumi wetu. Kwa mfano, kulingana na takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO, watu takriban milioni 1,350,000 hufariki kila mwaka kutokana na ajali za barabarani au ajali za gari. Pia kwa mujibu wa shirika hilo la afya, ajali za barabarani hugharimu nchi husika karibia 3% ya kipato cha taifa, na hii inaathiri uchumi wa nchi. Zingatia matumizi sahihi ya barabarani, zikiwemo alama za barabarani pamoja na kuzingatia sheria na sera zilizopo ili kuepuka ajali ambazo madhara yake ni makubwa. Kwa mfano, wanaovuka kwa barabara, wanaotembea kwa miguu, kuzingatia taa na muda wa kuvuka katika eneo la pundamilia, au kwa wanaoendesha vyombo vya moto kama pikipiki kuweza kuzingatia alama za barabara kwenye taa, hasa kama taa ni nyekundu upande wao, basi wasio wanavuka, au pale ambapo barabara hairuhusiwi kuingia, wao wasio wanaingia, maanake wanakuwa wanapishana na mtu ambaye yuko kwenye section tofauti na yeye. Lakini zaidi ya yote, ambapo nadhani ni muhimu zaidi, ni kuweza kuhamasisha wananchi kuweza kufuata sheria za usalama barabarani bila kushurutishwa. Waweza kuona ni muhimu kuzifuata, na hivyo wakijilinda wao wenyewe kwa kufuata alama hizo, basi wanalinda maisha ya wengine.
Nikisikitika kuona kwamba mtoto anakwenda shule au anarudi shule anagongwa na gari, na pamoja na sababu nyinginezo, lakini kubwa linalopelekea ajali hizi ni kwa sisi wazazi au walezi kutokuwajali watoto wetu na kutokuwapa kinga inayostahiki. Haielekei mtoto wako au mtoto unayemlea, asubuhi umemkogesha, umemvisha nguo zake nzuri, sare za shule, unamvika na mkoba mgongoni, unamtilia biskuti na juice, alafu unamwacha anakwenda zake mwenyewe. Wewe mwenyewe mtu mzima, mazingira barabara zetu anakufanya ufikirie wapi pa kupita. Mtoto ambaye hajitambui unamwacha anaenda kile kivyake. Tujifunze utamaduni wanaofanya wenzetu. Mtoto hawezi akaachiwa tu akaenda mwenyewe shule, lazima aongozane ama na mzazi au na mtu maalumu ambaye anampeleka shule. Na kule shule hawezi akajiondoa mwenyewe, na shule pia imeweka utaratibu wa mtoto huyu kulindwa mpaka atakapokuja mlezi, ndiyo shule walimu wote wanaondoka. Tunavyomlea mtoto wetu hii leo kwa kuto kumwekea mazingira ya kumwonyesha kwamba tunamjali. Wataalamu wa elimu ya binadamu wanaeleza kwamba hivi unavyomlea leo na yeye atakuja kuwafanyia watoto wake. Kwa hiyo
Subscribe MCL Digital.